Sio vizuri kujisifia, lakini ni vizuri watu wajifunze maneno ambayo wakiyasikia watajua huyu mtu kasema nini. Kwa mfano, unapotaka kusema I'm good, unasema ana jayidun, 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 manake niko vizuri. Ana jayidun, I'm good, I'm good. Japo mtu anaweza kusema unaweza kusema ana bikhairi. Hiyo ukisema ana bikhairi maana yake you are fine, lakini nataka kusisitiza neno yani mimi ni mzuri, mimi ni mzuri. Mzuri sio kwa sura, unataka kusema wewe ni mzuri, tuseme katika mambo mengi, huenda katika ukarimu, katika nidhamu, katika ungwana. Basi ana jayidun, ana jayidun, ana jayidun. Ukitaka kusema kwamba mimi sio mzuri, unasema ana lastu jayidun, ana lastu jayidun. Lakini ukitaka kusema mimi ni mzuri katika lugha ya Kiarabu, yani wewe mwenyewe unajisemea ana jayidun. Na kinyume chake kwamba mimi sio mzuri, unasema ana lastu jayidun. Subscribe, share, comment. Libe TZ.